Okay, yule mkali wa hip hop kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Kanye West anayefanya vizuri sana kwenye mziki kule Marekani, so anayevutia watu wengi sana hapa Tanzania. Amekuwa ni mtu wa maajabu, yani mtu wa kuvaa nguo za tofauti, yani anapenda kuwa peke yake. So hii ni kali ambayo leo ameiposti kuvaa bonge moja la mbuti, yani tuachane na Diamond Platnumz kuvaa mijeje, lakini yeye ameleta kubwa sana tafulani kuvaa bonge moja la mbuti, yani bonge moja la mbuti. Tukimzungumzia mbuti, yani tunazungumzia lile libuti la kaa kule mashambani. Kwa Tanzania watu wengi tunafanya, lakini yeye amevaa bonge moja la mbuti na mingo mikubwa. Kawaida yake Kanye West kuvaa nguo tofauti tofauti akiwa anaenda katika matamasha mbalimbali huko Marekani. Kanye West pia tunajua ana mzazi mwenzie anayeitwa Kim Kardashian, mwanadada mwanamitindo ambaye anawashika wasanii wengi wa Tanzania ikiwepo Jacqueline Wolper ambaye yeye anapenda sana kumfuatilia. Pia tunaona hata miondoko yake asilimia kubwa sana yanakuja kama Kim Kardashian. Alishawahi kuvaaga miwani moja hivi na tukaona mwanadada huyo Jacqueline Wolper akapendezewa, akaitafuta kama hiyo miwani ambayo alivaa Kim Kardashian. Kim Kardashian ni mwanamitindo ambaye anaifanya vizuri sana, lakini vile vile ni familia anayotoka Kim Kardashian ni familia yenye full drama. Tunapozungumzia drama, sio kama mnanielewa, kwa maana ya kwamba ni familia ambayo inapenda kujionyesha chochote wanachokifanya, yani furu maisha yao kuanzia asubuhi mpaka night wanapoenda kulala. Hiyo ni familia ya Kim Kardashian ambaye mzazi mwenzie na Kanye West ambaye ni mwanamuziki wa hip hop anayefanya vizuri sana kwenye game la music huko Marekani, na watu wengi wanampenda sana, maana akitokea tu hata TZ Tanzania hakuna tayacha kwenda kumtazama Kanye West. Hiyo ni fupi nimekuletea leo kutoka Ayoma TV, ni kujuza tu usitembee katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usisahau kutembea katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe Ayoma Media ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Ciao.